Ukisoma katika historia kuna mtu mmoja anaitwa Hajjaj ibn, huyo alikuwa mtu mkali sana. Mtu ni mmoja katika watawala waliopita anaitwa Hajjaj ibn Yusuf. Yeye hapo hapo akikuta una makosa na ukuhukumu hapo hapo, sio kesho. Na alikuwa hataki mchezo. Unajua watawala wakali wapo, sio ajabu eh. Sisi pia tulitoka hapa juzi juzi na mtawala wetu mkali sana eh. Wanakuja mtawala mpole, mtawala mkali wapo. Basi hata maimamu unaweza kuwa msikiti mmoja mpole, mwingine hata walimu hata. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa mkali sana. Na kama nilivyosema, ilikuwa akikuta na tatizo pale pale watakuuliza uweze kujibu vizuri. Ukijibu vibaya unachukua bakora zako hapo hapo, kama jela unakwenda. Na visa viwili nitakupa hapa vya Hajjaj ibn Yusuf, namna alivyokuwa mkali. Hicho cha pili ndio kina kazia mada yetu ya leo ya kupanga muda eh? Siku moja Hajjaj ibn Yusuf katika tembea tembea zake, watawala wa zamani sio kama sasa. Watawala wa zamani walikuwa wanakagua wenyewe kama hivi tunavyoona sasa hivi. Juzi tumemwona waziri mkuu ghafla kazuka hapo mwendo kasi na pale pale katumbua mtu. Umeelewa eh? Hajjaj ibn Yusuf siku katika kutembea tembea akapita mashamba akamkuta mzee mmoja, Mwenyezi Mungu amemruzuku ana punda wake, lakini yule punda katika kipindi hicho hicho kimoja, punda anasaga, wakati huo huo anamwagia maji, wakati huo huo anakoboa, wakati huo huo analima. Yani namna alivyomfunga funga mitambo yule punda, kazi yake kuzunguka tu, lakini kadri ya kizunguka yule punda, tumeelewana, vinafanyika vitu vingi kwa wakati mmoja. Anamchapa pa, anazunguka kule, maji yanatoka kwenye kisima pa, huku yanamwagia pa, akizunguka kule anakoboa, huku anavuna, kamfunga mitambo mitambo. Hajaji akashangaa sema, katika raia zangu kuna mtu ana akili kama hivi? Hii teknolojia ya ajabu sana. Akaambia, bwana wewe mtu nakaribia kukupa uwaziri wewe kwa hivi unavyofanya. Mpo? Lakini Hajjaji alikuwa mtu wa haki, hakupi nafasi ila ujue Qur'ani. Ndio tatizo lilipozuka. Jina lako, akataja jina langu kadhaa. Aha. Haya. Babako, babangu kadhaa. Ehe. Basi wewe kumbe Muislamu bwana. Hebu nisomee qul huwallahu subhanal malik. Mwanamume yule qul huwallahu hana, anaitafuta juu wakati ishashuka. Akaambia qul huwallahu huna, qul a'udhu birabbil falaq hana. Akasema umenikera katika wapuuzi ambao nimepata kuwaona duniani kama wewe sijawahi kumuona. Una akili ya haya yote, huna akili ya qul huwallahu. Wewe lazima nikunyonge. Msalie Mtume Muhammad. Yote haya umeweza kungamua, umeshindwa kumjua Mungu. Mimi sina muhali na wewe. Bwana nisamee, sina muhali na wewe. Nitajifundisha, sikubali. Mimi nilikuwa nakuona wa maana, kumbe bwege kama wewe katika kamateni huyu, pelekeni lock up. Na siku fulani namnyonga huyu. Tena huyu nitamnyonga hadharani huyu siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa nitamnyonga huyu. Chenzi sana huyu. Tena watu wakitoka msikitini tu waje kiwanjani washuhudie ninavyomtoa roho huyu. Pelekeni. Tena unajua wapambe wa mfalme, alikamatwa kichwa chini miguu juu na yule punda wake, vunja vunja kila kitu, tiwa ndani. Jasho linamtoka Hajjaji, anasema tangu nikereke sijawahi kukereka kama leo. Mtu ana akili lakini hana akili. Nilimuona wa maana kumbe mpumbavu. Sasa tufanyeje? Ambia twendeni tu. Lakini kanikera sana. Sijui kitu gani kitakachoniondosha hasira za mtu yule. Anapiga hatua kadha, anakikuta kitoto. Kitoto. Wewe unakwenda wapi? Nakwenda madrasa. Wewe unasoma madrasa wewe? Hebu nisomee inna atainaka. Mtoto yule akasoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah.
Sasa alhamdulillah, zile hasira zinaondoka za yule mpumbavu. Epiga amma, mtoto karuka nayo, amma yatasaaluna anin nabai, akasoma wanaziati, akaambia hata sijui nikulipe nini wewe, lakini inshallah chukua hii karatasi, chukua na endelea na ziara yangu. Siku yoyote wakati wowote njoo Ikulu, onyesha hii karatasi, niombe chochote lolote mwanangu, sawa? Haya, akaikunja yule mtoto akaondoka nayo. Akafika nyumbani, asimwambie mama yake wala nani. Lakini anafika nyumbani anakuta mama analia. Nini? Akasema hatari kubwa, Hajaji kamkamata baba yako na kisha mfunga na Ijumaa ananyongwa. Nani? Hajaji bin Yusuf. Hajaji huyu nilokutana naye hapa, mimi nitamuokoa baba. Wewe bwana, wewe utachinjwa wewe kabla babako. Namjua Hajaji. Ambaye lini ananyongwa? Siku kadhaa. Anambia mimi leo nitamuonyesha kama mimi naweza kumuokoa babangu. Na ndio kwanza Jumamosi mpaka Ijumaa, mzee kule anapigwa makofi tu. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano watu wameswali wanalia kwamba leo yule mzee anaotufanyia mambo mazuri anafanya yuwanyongwa. Basi baada ya swala Hajaji kapita kwanza nyumbani kupata chochote ili aje. Napunguza kisa kisiwe kirefu sana. Wakati Hajaji anataka kwenda kutoa hukumu wanyongwe, kitoto kina, tumeelewana, kina pengua watu, kitoto kidogo kama mwanangu nakuja naye leo. Wewe unakwenda pesa, mimi namtaka yule Hajaji. Wewe bwana, namtaka Hajaji. Mzee kishawekewa kitanzi. Akafanikiwa mtoto akafika mpaka kwa Hajaji. Nini sasa mimi na haja na wewe, kile kikaratasi. Ah, ndio yule mwanangu wa siku ile. Subiri kwanza ninyonge huyu mzee. Halafu ambia soma kwanza bwana wewe vipi? Subiri ni mnyonge hapa, mimi shida yangu huyo mzee. Sasa huyu mzee mpumbavu huyu. Huyo huyo. Huyu mpumbavu. Mzee mpumbavu sana huyu. Pote ile ambalo acha, hapana. Huyu mzee sio mpumbavu, mpumbavu baba yake.
Sallu ala nabi.
Huyu mzee ana akili sana, katika wazee wenye akili hapa huyu. Ana akili huyu, ndio najua, nimemuona anafanya vitu, ambia sio ile tu. Mtoto akafungua shati, akamwambia naona mgongoni nini? Sasa mijeledi, sasa mijeledi ya huyu mzee ili mimi niende chuoni. Akinichapa kila siku mpaka haya makovu haya, ile Qur'ani iliyokusomea pale siku ile ni fimbo za huyu mzee. Muokoe bwana, baba yake mtafute ambaye yeye hakumpeleka chuoni. Msalie Mtume Muhammad. Moja katika visa vya Hajaji. Sawa sawa. Na nyinyi msio wapumbavu eh? Hakikisheni watoto wenu wanasoma. Niliwahi kusema mwaka jana, inaweza kuwa wewe huna Qur'ani, huna chochote, lakini mwanao unaye. Mwanae? Tumeelewana? Na wewe jitahidi yule mtoto ajue. Atakuja kukusaidia kesho inshallah, upata nafasi nitakupa na faida ya mtoto anaojua Qur'ani kwako wewe. Sio anajua hesabu tu na biology na jiografia. Nikupe faida ya mtoto anayejua Qur'ani kwako. Jitahidi kuwa makini sana. Sawa sawa. Jana nimewapa kisa changu mimi na Mzee Alhadi eh? Basi na kesho inshallah kupata nafasi taelezea hiyo. Mada yangu hicho kisa tumekupeni mpate kujua Hajaji namna alivyokuwa mkali. Siku moja Hajaji huyu, kuhusiana na ile ya kupanga muda, aliwahi kutembea barabarani akamkuta mwanamke amesimama pahala, mkono wake wa kulia ameshika tasbih, subhanallah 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 subhanallah, lakini mkono wa kushoto ameshika kijiti cha wanja, mbele kuna kioo, anajipodoa, anajitia wanja. Hajaji alikasirika sana, akamwambia wewe vipi, inawezekanaje wakati mmoja huku tasbihi huku unajipodoa nini wewe? Mkamateni huyo. Akamwambia msinikamate. Lillahi minni janibun la udhi'uhu walillahwi walbatala inni janibun. Mwanamke anamjibu nani?
Hajjaji bin Yusuf. Akamwambia sikiliza, lillahi minni janibun la udhi'uhu, Mungu ana upande wake kwangu mimi si uchezei. Ndio huu tasbihi sawa sawa. Huu ni upande wa nani? Si upotezi, si uchezei, lakini na kujipodoa na kujipamba kwa mwenye haki yake. Kwangu mimi pia kuna janibu yake, kuna upande maalum pia si upotezi. Hajjaji akisema wewe umeniweza. Unajua maana yake nini? Aligundua huyu mwanamke ana mume sawa sawa, na hichi anachokifanya ni kwa ajili ya nani? Huku tasbihi kwa ajili ya nani? Na wewe kuwa hivyo, kuwa na mipango katika maisha yako. Maisha tu asubuhi mpaka jioni uko kwenye bodaboda tu, ukirudi hata kuoga uwezi, unavuliwa viatu juu ya kitanda.